Sijawahi kuona mtu ana pigo za kishamba kama wewe.
Ndo hivyo bwana, mimi sishaamua.
Usiseme ndo hivyo, mimi unanitia hasira, mimi afu mimi unanipa ghadhabu. Umeona mimi? Mimi mshikaji wako, damu damu au vipi? Kwa hiyo kuna muda wewe ukienda long, mimi naona kabisa mwanangu unazingua. Ndio maana kuna neno mwanangu na mshikaji wangu. Kwa hiyo mimi nitakuita wewe mshikaji endapo unakuwa ile itikeli. Sasa mpaka nikikuita mwanangu ina maana kuna vitu vya ajabu umevifanya vya kitotototo. Kwa hiyo nakuwa nakuita mwanangu. Sasa kama sasa hivi inabidi wewe nikuite mwanangu kwa sababu una mambo ya kishamba ambayo hata mtoto mdogo yule mchanga kazaliwa leo ukimhadisia hizo kitu hizo anaweza akatamani kurudi.
Sasa uko kutukanana, yaani mi ushamba wangu mkubwa ni nini?
Afu umeona sasa unanikaripia. Yaani unanikaripia. Bado mimi nakuelekeza wewe unanikaripia.
Haya,
Ulivyokopo mshamba. Yaani wewe sijui akili zako wewe mwanangu umezitoa sijui wapi. Mimi nashangaa wewe mama yako mwalimu ujue.
ndio.
Mama yako wewe mwalimu. Sasa wewe akili umeitoa wapi? Au walimu wake wa maneno maneno.
We shida yako nini wakati mi nishaamua? Yaani wewe kinachofanya unione mi mshamba ni nini?
Umeamua nini ubwege huo? Jose, huo ubwege huo? Mbona nishakumbuka. Hata Jose yule wa kwenye Biblia alikubali mimba sio yake. Kwa hiyo inaonekana nyie Jose mpo tu ovyo ovyo. Mnakuwa mna yani bwana wewe sijui mtu aina gani. Sasa wewe mwanangu wewe unataka maisha yapi? Kwa sababu ukifikiria yule mwanamke ana maisha yote, kwao ana hela, babake ana hela, mamake ana hela, yaani hata mwenyewe ukimwangalia hivi ni ana hela na muda wote anatoka na gari kwao. Sijawahi kumuona akatoka hivi hivi. Muda wote anakuwa anatoka na gari. Yule inaonekana hata akienda kununua pipi gari, akienda kununua sijui bigiji gari. Tena demu ana maisha makali vibaya mno, alafu ndo demu ambaye mtaa mzima huu anakukubali wewe mwanangu. Wewe uone kama ni bahati hiyo mwanangu, unajua kuna wanaume wangapi hapa mtaani? Lakini yule demu moyo wake wote kaenda kukuonyesha wewe kwamba wewe ndo anayekupenda wewe. Anakupenda, unamsumbua kweli mtoto wa watu, rafiki yangu, kumsikiliza umsikilizi, unajifanya uko bize na mambo yako. Wewe si hata mtu aina gani mwanangu. Unajua na maisha yule kwa yule demu, au wewe uone?
Sasa wanazungumzia maisha, wakati ukiachana na hayo maisha kuna mapenzi, na mimi kitu ambacho sikipendi siwezi kuwa nacho.
Sasa wewe pale hujampendea nini yule mtoto? Kwa sababu kama utajiri kwao upo mzee. Yule pale ukioa sasa hivi mwanangu unabadilisha maisha yako ba.
Kwa hiyo wewe unaona utajiri tu,
Unabadilisha maisha yako, unakuwa na maisha mengi. Wewe unaenda kuwa tajiri sasa. Sasa unaoa mtoto wa tajiri mwanangu.
uangalie vitu vingine vyote, unaona utajiri tu.
Sasa mimi niangalie nini? Niangalie maips au niangalie la matako ya aina gani? Hebu acha upumbavu babu. Umeona yule demu yule? Kubali kumuoa. Mimi utaniambia maisha yako yatabadilika sana je. Wewe hapa sasa hivi ulipo hapa kajamba nani? Una hata hela, mshamba upo tu hapa unajikuna kuna muda wote. Sasa hivi usingekopo saluni mwanangu unafanywa scrub. Upo na mtu wako na gari yako safi kabisa. Wewe una matatizo gani yule mwanamke umtaki? Kwa sababu kama kuhangaika kasha kuhangaikia mara nyingi. Wewe una tatizo gani?
Wale bwana, usione hivi, kuna watu hela zao za majini. Sawa bwana, mi siwezi kuwa na mwanamke ambaye namwambia labda tutoke twenzetu klabu, eti yeye anakuambia oh, mambo ya klabu hayo hutaki kufanya kwa sasa hivi. Kwanza eti pombe mtu hataki tunywe pombe. Sasa mtu unakuwa una hela afu pombe unywe wewe, si unakuwa taila sasa hapo? Yaani hizo hela faida yake nini? Yaani mambo yake ndo hayo, labda tu ndo mmeenda kwenye yale mamall, mmeenda mmechagua chokoleti, sijui mmekula pizza, mmefanyaje. Yaani kwenye swala la kusema mtungi, mamtu twenzetu tukatulie tule mtungi, tupige mtungi kweli kweli.
Kumbe sheku kukutoa out.
Auti zake si ndo hizo? Mnaenda mnacheza cheza magemu, sijui mnafanya bahati kitu gani bwana.
Sasa si umeona hiyo si ndo bahati yenyewe sasa mwanangu Jose. Hiyo ndo bahati yenyewe ujue. Last chance ya mwanangu, unatoka naye mtoto unaenda kula kula vibaiti. We vibaiti umekula lini Jose? We pombe umeanza kunywa lini?
Toka umeanza kunywa pombe mpaka leo umetengeneza alkoholi ngapi kwenye mwili wako?
Hela za majini bwana.
Sio hela za majini babu. Kama majini anayo baba yake na mama yake. Hata kama majini yapo. Jose ngoja.
Afu mtu mpole rafiki yangu, yani kapooza kweli kweli. Yaani hata ana ule uchangamfu fulani hivi.
Kwani wewe anataka nini?
Unajua mimi natakaga vitu fulani, umeona kama
Wewe unataka weje? Unataka weje wewe mwanangu?
umeona kama wakina Ngwele wale wakina nani Amina Mapepe. Yaani mtu kachangamka hivi.
Yaani awe mapepe mapepe.
Yaani kidogo mwanamke kapooza kama si kitu gani.
Sasa ujao unazungumzia chula ujue. Au unazungumzia chula ujue.
Mimi ndo mambo yangu hiyo. Mtu hajaye hata kuvaa kikuku.
Sasa hebu nisikilize bwana, hebu acha utaila basi Jose. Ujue tutapigana wenyewe kwa wenyewe hapa ujue. Mimi nakuelekeza, ujue unanitia hasira ujue, mimi nakuelekeza. Tutabutuana wenyewe kwa wenyewe, unanitia hasira afu unaongea mambo ya kishamba kabisa. Jose nisikilize. We mwanamke chula wa nini ana hela babu? Yule demu kwao ana maisha Jose. We kubali, usipokunywa pombe wewe unapungukiwa nini? Eti usipopata hivyo vilivyo unavyovitaka wewe, wewe unapungukiwa nini? Kwenda kwenye mamall, kwenda kuchagua chocolate, hayo ndo maisha yake alozoeleshwa na faza yake. Watoto wakishua wanapenda vibaiti babu, vibaiti.
Mimi sipendi mambo hayo babu. Hamwezi watu mkawa na hela afu hamtoki kwenda kutumia. Ah, mimi unanipeleka bichi tu kwenda kuogelea tu. Ah, unaogeleaje hata bila kuonja mtungi? Sigara hataki nivute. Ah. Ani kama na deti na mtu nipo seminari rafiki yangu. Mambo gani? Lazima kama watu mna hela muwaonyeshe watu mna hela.
Jose, Jose kaa kimya. Baridi basi, kaa kimya.
Kama we mwanangu na kukamata na kupiga mtungi.
Ah, kaa kimya basi, kaa kimya basi. Mimi nimekuelewa mwanangu. Si nimekubembeleza sana.
Ah. Tena anakutafuta mwambie mi simtaki, mi sitaki mambo hayo.
Nishakubembeleza sana.
Kama anataka basi hakikishe tunatumia kweli hela hizo, tunaonekana si tuna hela.
Na mwanangu, yani katika wana ambao nao maji matupu kichwani, we ni maji matupu.
Eti hela za majini rafiki yangu.
Sasa mimi nikuelekeze kitu au vipi?
Oh, tufungue biashara.
We ngoja basi wewe.
Biashara afu hela zenyewe ndo tunakuwa hatutumii.
Sasa unataka kutumia vipi Jose?
Unataka mambo hayo.
Wewe unatakaje kutumia kwenye pombe babu? Sasa nisikilize nikuelekeze kitu mwanangu. Wewe naona wewe unazingua akili zako bange. Sasa nikija kumpata mimi yule demu, nikija kumpata mimi na zile hela, Jose nikatae katika maisha yako. Mimi unijui.
Sasa shemeji yako.
Shemeji yangu vipi?
Shemeji yako.
Wewe shemeji yako wakati umesema umtaki mshamba unampangia masharti. Mimi nikiwa naye pombe sinywi, kwanza nakuwa mtakatifu. Ninapokuwa sio kwa mali zile mshamba unakaa unaongea ongea mimi nitakubutua sasa hivi fala. Na mimi usiniite tena kwenye vitu kama hivyo vikao vyako vya kichoko.
Kuona nchiti kevo.